Bwana, mimi leo nilikuja hapa THT, nilikuwa na ziara kidogo kuja kupiga story na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana hapa THT. Tushazungumza na Karin, lakini sasa hivi niko na Jay Melody, miongoni mwa talents ambazo ni adimu sana Bongo tumebarikiwa kuwa nazo. Huyu jamaa ni miongoni mwa waandishi wazuri sana na watu ambao wanaimba vizuri sana. Jay, ni aje?
Fresh inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Mzuka man.
Kwanza naweza kusema mimi ni shabiki yako by the way, kwa sababu nimeshuhudia kazi za ndani Nandy umeandika and then plus track zako unashinda sana mzee. Hongera sana kwa
Shukrani sana, asante sana.
mtu ambaye labda anapata kutazama Jay Melody leo, kwa sababu na mimi nimefanya interviews nyingi leo kupitia SNS, labda story fupi tu kuhusu Jay Melody labda kidogo.
Jay Melody kwanza ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi, lakini alijulikana kutokana na uandishi kabla ya kuwa mwimbaji. Ana ngoma tatu redioni sasa hivi, Goroka, Mikogosio pamoja na Mwaga Mboga, ambayo na Mwaga Mboga amemshirikisha dogo nani, amemshirikisha Nandy, lakini Mikogosio amemshirikisha Dogo Janja. Kwa ufupi ni huyo Dogo Jay Melody.
Kidogo labda ilikuwaje mpaka ukafika hapa THT, mpaka ukaanza kufanya kazi na THT, ukiacha talent yako ya uandishi ambayo ilikuleta hapa, nafikiri ilikuwaje ile short story tu mpaka unafika hapa THT?
Mwanzo ilikuwa rahisi kwa sababu THT kuingia, si, yani THT ni kama sehemu ambayo unatakiwa kuingia mtu wa talenti kubwa. Mwanzo kabisa nilikuwa nafikiria siwezi kuingia, lakini kuna siku nilijaribu nikasema ngoja niende. Nilikuwa nakuja narudishwa, naenda narudishwa, haikuwa rahisi kuingia kwa sababu kuna mazingira yake hapa. So kila mwanaume ameingia kwa urahisi. Nilikuwa narudishwa, nenda rudi nyingi, mwisho wa siku nikagairi. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa kuingia kwa sababu kabla ya kuingia hapa nilikuwa nafikiria naweza nikatokea sehemu gani. Mwanzo nilivyokuwa mtaani haikuwa rahisi pia kwa sababu mtaa ni kitu tofauti sana na huwezi kuaminisha watu kwa urahisi kama hawajakuamini bado. Ili kuaminisha lazima uje na kazi nzuri nini, production nzuri. Sasa mtaani kiukweli hakuna production nzuri unaweza ukafanya kazi nzuri mtu akakuelewa, lakini ukija humu ni sehemu ambayo watu wanakutunza, wanakulea vizuri, kuna production nzuri. Mimi nilijaribu kuingia nikarudi tena kwa sababu kuna kipindi niliacha kabisa muda mrefu sana, nikaamua kurudi tena. Nilivyoamua kurudi ndio kwa bahati nzuri nikakutana na Madam Mwasiti. Sina muita madam kwa sababu ni mlezi wetu Mwasiti. Akatulea pia, ndio tukapata nafasi ya kuandika hizo ngoma na kurekodi ngoma zingine. Yeah.
Safi. Na nafahamu vile vile umeandika Kivuruge ile ya Nandy. Kuna story gani? Kwa sababu kuna story labda mimi naweza nikaa naifahamu ambayo nataka ushare leo na watazamaji wa SNS behind ile nyimbo ya Nandy Kivuruge. Ilikuwaje ile story? Kwa sababu naamini kuna story fulani nilishaisikia, so leo ifanye labda kupitia hapa SNS watu waelewe.
Wimbo wa Nandy kabla hujawa Nandy, mimi nilikuwa niko THT hapa na imba imba nini naandika. So, producer anaitwa Ringtone akaniuliza, wewe mdogo wangu mbona unaimba imba tu kila siku nakuona unaandika, tulikuwa naandika hivi nyuma huko. Mbona kila siku nakuona tu naandika lakini hauji kurekodi studio? Umeona? Mimi labda kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria studio kuingia ni ngumu. Unajua humu sio kama humu pia ni kama mtaani. Unatakiwa uhustle ili nawe urekodi, uingie studio nini. Kwa hiyo mimi nikaona mazingira ya kuingia studio ni magumu nini. Jamaa akaniita kama njoo bwana mdogo wangu sikiza, hebu imba kwanza. Ndo nikamuimbia sasa hiyo nani Kivuruge. Baadaye akasema mbona ngoma kali tu tukarekodi. Sasa mzuka wa mshikaji kwa sababu akaona ngoma kali akawa anaipiga kila muda. Kila mtu akija anamsikizisha, kila mtu anakuja anamsikizisha. Baadaye ndo ikawa kama huyu dogo gani? Akaja Nandy naye akasikiza. Nakumbuka Nandy hadi alitoa machozi baada ya kusikia huo wimbo. Akasema da, wimbo mkali sana, una hisia sana. Ambao ni wa kwangu, ambao huo kabla yeye hajauimba. Baadaye naona Nandy akanitafuta akaniambia bwana mdogo wangu itabidi tufanye hivi, tuongee bwana masuala ya biashara, huu wimbo unipe. Umeona? Mimi mawazo ya kawaida kabisa nikafikiria vitu vingi kwanza. Picha linaanza nikafikiria kwanza natokaje kwenye Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ni kubwa sana, ndio maana tuna watu wanatafuta kiki. Mtu mwingine anaanza kwenye kuchekeshaji, baadaye anakuja anaimba. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingiaje kwenye Bongo Flava, unaingiaje kwenye game? Mimi nikasema naweza kuingia kwenye njia ya uandishi, japokuwa sikufikiria kama naweza kuwa mwandishi wa muda mrefu kama hivi. Kwa hiyo ikawa kama ndo nafasi yangu ya mimi kukubali na kumwambia bwana Nandy sawa. Na kipindi hiko kusema kweli nilikuwa Yankee. Kwa hiyo ni kuimba wimbo ule una hadhi ya ukubwa fulani, lakini pia huenda ningeuimba nisingeshindwa kuusukuma. Nandy ni msanii mkubwa sasa hivi, wanapokea watu kwa urahisi ngoma zake. Kwa hiyo nikaamua kumpa yeye, and then nikapata hiyo nafasi ya kuwa Jay Melody kama mwandishi. Ndio story ikaanza hapo ya Jay Melody mwandishi, na ngoma zingine nikaanza kuandika. Yeah.
Sounds good. Umefanya tushamaliza story ya Kivuruge, lakini nafahamu umefanya Goroka, moja ya nyimbo ambayo ulifanya poa sana, ulitisha sana ule. Ukaja kumshirikisha Nandy na Mwaga Mboga, ulitisha sana. Umekuja Sio na Dogo Janja vile vile umetisha sana.
Hii talent mzee, hebu tutupe kitu kidogo, kwa sababu naona hata mapokezi ya hizi nyimbo zako yamekuwa ni mazuri. Unajua zile, unaona una shoot views wengi, ushaona, ingawa hatuseme unashindana sana na wasanii ambao ni wakubwa, lakini kwa udogo wako unakuja vizuri. Hii unaipokeaje?
Kwanza mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru Watanzania kwa kunipokea mimi na kuwapokea ma underground sasa hivi. Unajua kiukweli kwenye soko hili ambalo tupo sasa hivi tunatakiwa tuje wengi, na tunaona nchi za nje ambao wenzetu kama wa Nigeria wako wengi sana kwenye game, lakini sisi tuko wachache. Watu ambao wanafanya vizuri ni wachache, japokuwa kuna wasanii wengi bado hawajapokelewa vizuri. Lakini mimi kiukweli nashukuru Mungu kwa nafasi niliyoipata, kwa sababu sio rahisi pia. Lakini pia nini kinafanya hadi leo tunafikia hapa ni kazi nzuri. Mimi naamini sana kwenye kazi nzuri, na ndio maana tunafika hapa, na huenda ndo sababu ya watu kutupokea kwa urahisi. Mafanikio yangu yote kwa sababu ya kwamba nimetengeneza mziki mzuri, hauna kiki, hauna chochote cha ajabu. Yeah, of course ni kazi tu ambayo inasababisha tunakuwa hapa, na ndio kitu ambacho tunaweza kusimamia siku zote. Yeah.
Bwana anaitwa Jay Melody, huyu jamaa I say. Yaani nimevutiwa sana kuja kupiga story na Jay kutokana na kazi zake. Kama unakumbuka kuna siku nimezungumza na Tommy Flavour kwenye show inaitwa Misele hapa SNS. Tukazungumza vitu vingi na Tommy. Kwanza unafahamia na Tommy?
Tommy sio rafiki yangu sana, lakini ni mtu ambaye namjua, pia nafuatilia ngoma zake, napenda anavyoimba. Nakumbuka kuna siku nienda hadi studio kwao nikakuta anaimba, nilifurahi sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawatazama kipindi nilipoanza kujulikana kama mwandishi, kwa sababu wao walianza uandishi. Nakumbuka yeye aliandika ngoma ya Nandy ile One Day. Kwa mimi nikawa nawatazama kama mwandishi, na yeye na Mario na watu wengine kama Bro Amini, Bro Dito, nikawa nawatazama kama waandishi na mimi kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo namjua kwa njia hiyo, lakini sio rafiki yangu sana.
Safi. Basi nilipiga story na Tommy akawa anakusifia sana, akasema ni miongoni mwa watu ambao wanaona mnakuja na nadhani kwa hakuongea labda, lakini anafahamu kwamba mnakuja kumchallenge vizuri kabisa. So mzee unatisha sana. By the way guys, anaitwa Jay Melody. Tumekuja hapa THT leo kumtembelea, tunapata kufahamu vitu vichache kutoka kwake na story kama hizo hapo. Jay, labda nakuona uko very emotional mzee. Na ninavyokuuliza kuhusu THT seems like kuna kitu ambacho kipo nyuma, ukikumbuka kuhusu THT yaani inakuumiza sana. Kitu gani ambacho kilikufikisha sehemu ukasema okay, nahisi kabisa hapa hakuna tena njia ya kuendelea, ni hapa ni bora tu nipige chini mitikasi za muziki nini niende pembeni. Kitu gani ambacho nakumbuka mpaka leo kikiongelea kinakufanya uwe emotional sana?
Vitu ni vingi sana vinafanya mtu anakuwa emotional, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza sana na nikivikumbuka, mimi unajua THT nilivyokuwa nakuja, ndio maana nakwambia haikuwa rahisi kuingia. Nilikuwa kwanza nachukuliwa kama mtu ambaye siwezi kufanya chochote. Najua kuimba tu lakini siwezi kufanya chochote. Nakumbuka kuna kipindi ilifika hatua ya kwamba tunatakiwa kila mtu aandike ngoma yake. Sasa hapo ndo mtiti ulipoanzia, na watu kama hawajui, hii ni exclusive kabisa. Mimi sikuanza kama mwandishi tu bwana, nimekuja hapa naandika. No, vitu vyote nimejifunza nikiwa hapa. Na sio kama mtu amenifundisha, ni jitihada tu, na hii naweza kusema kwa watu wengine iwe chachu kwao wao kufanya vizuri. Kuna watu wanasema mimi sijui kuandika, sijui nani. Mimi mwenyewe nishawahi kusema hivyo kwamba mimi sijui kuandika na sitaweza kuja kuandika. Lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo nilikuwa naandika kipindi niko mtaani, nikawasikilizisha watu wakawa wanasema mbona nzuri, japokuwa sometimes nilikuwa naandika ngoma ina melody moja mwanzo mwisho, lakini watu wakasema mbona ngoma nzuri, tengeneza tu utaratibu wa kuziweka sawa nini hiyo. Baadaye nikawa naandika andika sana, watu ndo wakanielewa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kuvisahau na vinitouch kama hivyo, nilikuwa nakuja lakini nilirudishwa. Kwa sababu nilikuwa nakuja hapa wananiambia njoo kila Jumamosi. Sasa kila Jumamosi nakuja naambiwa njoo tena. Kila Jumamosi nakuja, nikaona hii miayusho kwa nipotezea muda, ndo nikaanza sasa kuhustle mwenyewe mtaani. Lakini baadaye mtaani pia ni pagumu. Mtaani ni pagumu kwa sababu hakuna mtu anaweza kukuelewa mtaani. Hapa tu ndo mtu anaweza kukupa nafasi, bwana endelea, endelea. Yeah, lakini mtaani mtu hawezi kukupa nafasi moja. No one chance, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Rudishwa nenda rudi zile za hivyo, mtu kukudharau. Unajua, afu yani uko mchafu mchafu, yani ueleweki. Unajua ukiwa unakuja hapa ni picha nyingine tofauti zaidi. Alafu pia mimi kipindi nakuja hapa nilikuwa naogopa sana kwa sababu mtoto akishua humu nikiingia hatari, alafu mimi mtoto wa Tandale na kwa miayusho. Umeona? Lakini baadaye nilijitahidi nikaenda sawa na watu na nashukuru Mungu nafanya kazi nao vizuri sasa hivi.
Kumbe Tandale mzee.
Niko Tandale kabisa.
Chimbo lile lile la wanyama wabaya.
Wanyama wanapotokea.
Oh yeah.
Yeah, of course. Tandale ni sehemu ambayo ina watu wenye vipaji sana, kama watu hawajui. Watu wengi wamepitia hapo. Naweza kusema ni sehemu ambayo unajua sehemu yenye Hali ya chini inatengeneza watu wengi sana wenye vipaji. Watu kama hawajui, hawajawahi kufikiria. Watu kama wakina Van Persie, wachezaji mpira wametoka kwenye hali ya chini, na ndo hao wanaowika kila siku kina Messi, yani hivyo. Watu wenye vipaji wanatokea sehemu za hali ya chini. Yeah.
Bwana Jay, mimi nashukuru sana kwa time yako. I think nilivyotaka kuvijua nishavifahamu. Nimeenjoy, it was such a big moment kuwa na wewe na nini, ushaelewa.
Yeah, mimi nashukuru sana, lakini pia watu wasisahau mimi nimetoa video yangu ya Mikogosio. Imetoka lakini kuna baadhi ya watu hawajaipata. Kwa hiyo nawakumbusha, nawakaribisha, nawaalika waje kuiangalia kwenye YouTube yangu. Ukiandika Jay Melody Mikogosio utaipata. Lakini kwenye habari zaidi za kwamba unataka kunishauri nini, tuongee biashara, kwenye DM yangu ya Instagram mimi napatikana kama official Jay Melody. Unaweza kunipata hapo, tutaongea vitu vingi, mishe zitaendelea. Yeah, of course.
So guys, nenda huko msupport Jay Melody, fanya kila unaona linawezekana ku show love kwa Jay Melody. And of course najua una enjoy sana kusikiliza muziki wa Jay Melody kama mimi vile ninavyo enjoy, au sio? You already know mimi natoka Chris Favors. Leo nishaambia nina mafua, kwa jamani tusameane kidogo, sauti yangu ina sound tofauti kidogo. You already know, endelea kusalia SNS wakati wote kwa exclusive interviews na kila kitu ambacho kinawekwa kupitia SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.